Sio mtu mmoja tu atakayethibitishwa kwenye nadhiri ya pekee, watathibitishwa watu zaidi ya mmoja. Na ndivyo ambavyo Yefta alithibitishwa na Mungu, lakini na binti yake pia alithibitishwa na Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wale wanaofuatilia historia ya taifa la Israeli wanafahamu kule Israeli mpaka sasa wana siku maalumu wanayoadhimisha kwa ajili ya binti wa Yefta. Wana siku maalumu ya kumbukumbu ya binti wa Yefta. Mabinti mabikira wanapanda mlimani kule binti wa Yefta alikoenda kuombolezea wanawali wake miezi 2, ili baada ya hapo arudi atolewe sadaka ya kuteketezwa na baba yake Yefta kama alivyomwapia Bwana. Wana siku maalum ya kumbukumbu ya binti wa Yefta. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alimthibitisha Yefta, lakini pia alimthibitisha binti yake. Mungu akupe neema ya kumtolea Mungu nadhiri ya pekee ili akuthibitishe wewe na watoto wako nyumbani kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.